Sasa maskini Allah atuongoze kuijua sunna na kutekeleza sunna. Pana watu wengi wanapoteza mali nyingi sana, wanapoteza wakati, nguvu kwenye kupambania bid'a. Wallahi alazim, utaona watu wanajitolea kwa mapenzi mpaka wanawahurumia. Niliwahi kuona makta, clip moja, kuna bwana alinionyesha mahala fulani hapa Tanzania hapa, mzee mmoja mfugaji kajitolea ng'ombe wake wa sawasawa madume bwana kwenye maulidi. Yule mzee amepewa, walimpa azungumze kidogo kama mzee wa mji hivi kutoa shukrani zake. Basi yule mzee anavyozungumza mpaka unamuonea huruma, unamuona ana ghera ya dini, kwamba kuna wafugaji wenzangu wengi tu hapa, lakini watu wametembelewa na waalimu wajitolee vitoweo kwa ajili ya shughuli, watu wamezuia bwana. Naye mzee anasema watu wamezuia, utadhani huu mji wetu hauna wafugaji, watu wana mazizi ya ng'ombe huko. Kwa hiyo tukaona tupambane katika safari hii, tumejitolea watu wachache sana, angalieni wageni walivyokuja wengi. Sasa anawaambia wale walimu, mimi bwana labda nife, watoto wangu ndio wazuie kutoa, na wao watakuwa najibu mbele ya Allah, au nifilisike, mkija pale kwenye zizi langu hakuna ng'ombe hata huyu, lakini mkimkuta mmoja tu wakati wa shughuli, huyo mtamchukua, hata kama yuko huyo huyo, mpaka nataka mkija pale kwangu hakuna cha kutoa. Anapiga, anazungumza maneno mpaka wewe unapata uchungu kwamba yeye anamaanisha wacha afilisike, lakini mwenyewe anatoa kwenye maulidi, ameaminishwa kwamba ile ni dini. Sasa unadhani watu kama hawa wako wangapi? Na wanajitolea kweli kweli, lakini wallahi hakuna ujira katika bid'a. Sana sana watakacho salimika nacho ikiwa hawajajua, hawajasikiliza ubainifu. Maana pana watu wengine wamezongwa zile akili zao kwa propaganda, hatoi hata nafasi ya kuwasikiliza watu wa sunna kabisa, hana muda huo. Nani Wahabi huyo? Hapana, hapana, sasa kusikiliza. Hata kama ana kwenye channel fulani pana watu wa sunna, toa hiyo channel ya mawahabi hiyo, toa toa toa. Sasa ni mtu katiwa propaganda, hajawahi kusikiliza haki wala hoja, yeye ameelekezwa kule kule. Maana hawa walimu wa bid'a wanajua kuwafunga kamba watu wao, hasa wale wadhamini wanawafunga mapema. Kwa hiyo anamtilia maneno mengi. Sasa pana watu hawa, tuombe Allah subhanahu wa ta'ala awaongoze Waislamu wenzetu wengi tu waijue sunna na waelekeze nguvu zao za mali, za ilmu, nguvu za kiwiliwili wazielekeze katika sunna na katika al-aqida sahiha. Wallahi watavuna thawabu zake. Natakiwa sisi tuwakumbuke hawa ndugu zetu katika dua na tuwalinganie sana, bayani zifanyike ili watu wengine waweze kukombolewa katika minyororo ya wazushi hawa.